Tarehe 17 wa pili 2020 majira ya mchana huko Mongo la Ndege, mtuhumiwa wa kwanza Christopher Cleophas Rugemalira alikamatwa na alipopekuliwa alikutwa na vitu vifuatavyo. Kwanza ni fedha za Kitanzania milioni 110, US dola 19,000. Jumla kuu ya mali na fedha zilizokamatwa mshtakiwa huyu wa nne ni milioni 253 kamili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum limefanikiwa kukamata watuhumiwa wote watatu pamoja na mtuhumiwa mmoja ambaye aliwasaidia kukamilisha wizi huo. Ajira holela zinazofanyika zinatusababishia haya. Inasemekana mshtakiwa wa kwanza huyu alikuwa kwenye makampuni mengine na ameshafanyikisha wizi katika mabenki mengine, lakini wanahamahama kutoka kampuni moja kwenda nyingine bila kufuatiliwa kwamba walikotokea wamefanya nini. Matokeo yake ni kuajiri wezi. Mwizi unampa fursa ya kubeba hela zote hizi, na angalia wamechukua Kariakoo alafu wanaenda kuchukua sehemu nyingine. Lakini angalia idadi ya walinzi waliokuwa kwenye ile gari husika, yalikuwa ni maandalizi ya kufanya wizi. Haiwezekani kiwango kikubwa cha fedha hiki kikasindikizwa na askari wawili na dereva, eti na pistol na pump action. Basi haiwezekani. Hii ni njama na ninaita ni inside job. Maandalizi yalianzia huko, lakini pia kwenye hiyo mitambo wana uwezo wa kuona, kutrace ile movement ya gari inatoka benki hiyo jirani kwenda hapo. Inawezekanaje? Huyu anayeendelea kufanya surveillance ya kufuatilia hiyo gari anawezaje kuiacha kakaa kimya, ikahama mahali ilipokuwa inaenda jirani tu hapo, alafu ikaenda paka Temeke, amekaa kimya? Tunaendelea kufanya kazi kwamba hatutamwacha yeyote katika hili. Tutawakomba wa ndani na wa nje kuhakikisha kwamba wizi huu haurudii tena. Hizi pesa ni za Watanzania, lazima ziendelee kuwa salama. Hizi ndo silaha ambazo zilitelekezwa. Mlinzi huyo anayebeba fedha ameshachukua chake, ameweka pisto chini, akaanzisha kwenda kupata mgao. Lakini hii ni pump action na risasi zake ziko hapo, ngoja nizifikie. Samahani dada. Hii ndio pump action. Yaani silaha mbili hizi zinabeba mzigo huu, ni masiara, ni maandalizi ya wizi. Kwetu sisi tunasema ni preparation